1-0 mnaenda kucheza na Rivers United na leo karibia watu 60 mnaondoka na ndege binafsi. Hii kama mshabiki wa Yanga ukiwa umepata nafasi ya kwenda kushuhudia mchezo na kuishuhudia timu yako ikipambana na kuweza kupindua meza kibabe,
Taa.
Mimi na mchanga au haina mchanga?
unawaambia nini wananchi wenzako?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kusema ukweli, kwa sababu ilikuwa ni bahati. Wapo mashabiki wengi wa Yanga, lakini kwa upendo wa pekee wa GSM ameona sisi wachache tuwawakilishi wenzetu ambao tusingeweza wote kuingia kwenye Airbus.
Jamani, nani anaotoa simu yangu? Nazingua.
Hii ni natengeneza historia kwa mara yangu ya kwanza kabisa kupanda ndege ya Airbus. Ndege la kimataifa. Kwa kweli sijui niseme nini. Mwenyezi Mungu popote pale alipo basi amuongezee GSM pale alipopunguza, kwa sababu bila yeye sijui kama ningetengeneza hii historia ya kupanda kwanza hii ndege ya kimataifa Airbus.
Hautatapika, hautatapika.
So swala siwezi kutapika baba. Kwani mimi ndege kupanda mara yangu ya kwanza, mimi nishapanda ndege mara nyingi, lakini kwa Airbus hii ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo namshukuru sana GSM, namwagia makopa yote. Umeelewa sio? Lakini swala la pili, swala la mechi, si ndio? Mimi labda niseme kitu kimoja, na ndio maana mmeona kuna utofauti kati ya mechi zote ambazo Yanga amewahi kusafiri.
Eh,
Mechi hii imekuwa tofauti. Mmeshawahi kuniona mimi nikisafiri mechi yote ya kimataifa?
Irene Kitenge, maiki ya Kitenge.
Hii ndio mechi yangu ya kwanza na kwenda Nigeria.
Ajisahau mkono unapanda.
Lazima kama Watanzania, mashabiki wa Yanga na wanachama watambue kwa nini mimi nakwenda kwenye mechi hii. Manake tumeona ina umuhimu mkubwa kwa watu kama sisi kwenda kuhakikisha kwamba tunaipambania Yanga hasa hasa nje ya uwanja. Umeelewa? Kwa sababu nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mmeshuhudia wenzetu wale wa Nigeria namna ambavyo wametamba na maneno yao waliyozungumza na vitu ambavyo wamevipanga kwenda kuvifanya kule. Sasa si kitu chepesi wala si kitu rahisi cha kuwaachia wachezaji peke yao waende Nigeria. Kwa sasa kama kuna jambo lolote walipanga wawafanyie wachezaji wetu, basi sisi tunakwenda kuhakikisha kwamba hakuna mchezaji wetu atakayesumbuliwa na hakuna mtu yote atakayetusumbua sisi, na Yanga itaenda kucheza salama na itarejea hapa salama. Niwaambie Watanzania, maana ya kuambiwa the return of champions ni lazima tulitakiwa maandiko yatimie, tuondoke kwenye ardhi ya Tanzania twende Nigeria tukapambane, alafu turudi na ushindi hapa. Mimi nawahakikishia Watanzania watakuja kutupokea hapa kwa furaha. Tunakwenda kupindua meza, hilo halina ubishi. Tunajua wapi tulipokosea, tumeshajirekebisha. Wale wa Nigeria wanafungika. Bahati nzuri wametufunga goli moja ambalo linaweza kurudi. Umeelewa sio? Sisi tumekosa nafasi 9 kwa mujibu wa ripoti ya benchi la ufundi. Nafasi 9 tumekosa za wazi. Kwa hiyo kama hizo nafasi 9 tukiziconvert kwa magoli, tunaenda kushinda goli nyingi. Mimi naomba Watanzania, najua kuna Watanzania tunaita kina David wale wa Tandale. Hawatotutakia mema, lakini tunaomba kwenye hili wasimame na sisi hata kama hawapendi. Watuombee kwa sababu sisi ni ndugu zao, sisi ni Watanzania na hapa tunaenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wa timu zote, awe Mtibwa, awe Simba, awe Yanga, awe Kagera, yoyote, awe Coast, huu ndo muda wa kusimama kama nchi na kuiombea Yanga inakwenda nchi za watu kwenda kupambana. Kule kuna mambo mengi, lakini tutahakikisha tunarudi na ushindi.
Jimmy, vitisho ambavyo wamekuwa wakivitoa Nigeria
Mbona anakimbilia kwa
Jamani, muda nachelewa ndege, tunajua ile ni Airbus jamani,
pengine haviwatishi nyinyi na saikolojia ya wachezaji, pengine mmeongea nao chochote nyinyi kama kamati ya nje ya uwanja?
La mwisho.
Sisi kazi yetu, sawa, sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunawapa confidence wachezaji. Wachezaji kazi yao ni kutupa matokeo. Kwa hiyo kila mtu anaenda kutimiza majukumu yake. Wachezaji walipotuona sisi tu wakasema basi hii sasa imekwisha. Kwa sababu wao waliamini watakuwa peke yao. Umeelewa? Watakuwa wanyonge, watakuwa wapweke. Sisi tumewambia hakuna unyonge this time. Tunakwenda kibabe zaidi. Yaani sisi tunataka tukifika Nigeria, si ndio tuwe wenyeji, tusiwe wageni. Umeelewa? Kwa hiyo lazima wale watu ambao tunajua kabisa hao ni wapambanaji wahakikishe kwamba wanakwenda kupambania kweli. Jamani, nimwambie ni yeye basi inaweza ikaniacha.
Kila la heri.
Jamani, sote simuona jamani mambo amezoea vitu.
Haya.
Bana, viko Yanga tu jamani, asanteni sana.
Oya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika Kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.